All right, my friend. This is your friend Papa Kile. Today tunaenda kutengeneza chicken wings. Oh, this is a very good dish. All right, let's go into cooking. Always, my friend. All right, my friend. Leo nataka tutengeneze sweet chicken wings. But for now, tunatengeneza sauce, ile sweet sauce. Sawa? Ingredients tunaweza kuzitumia, tutakuwa na garlic, all right? Roughly chopped, not that big deal kuweka smartness nini. Tunataka some aroma from it, a little bit of it. Okay. Garlic is good, my friend. Very healthy in so many ways. We have garlic, tunaenda kuweka ketchup. Yeah, ketchup, ketchup, ketchup. Honey, honey. Oh, like 4 spoons of honey. And we're going to add some soy sauce. Okay. Some lemon juice. All right. Sweet chili and herbs. All right. Now, let's go. We are going to boil it. I'll add a little bit of water. Oh, I forgot one thing. Kuna kitu kinaitwa udaha ama cayenne spices. Kiswahili chake nimeona imeandikwa hapa, inaitwa udaha. Very important. Hii usiweke nyingi, maybe half teaspoon. Yeah, a little bit of it. Nachotaka nikifanya sasa hivi, napunguza moto, taacha inachemka, itakuwa nzito, it will thicken kama vile uji kidogo, uji fulani mzito lakini mwepesi kidogo. Alafu tutaenda kuandaa vipande vyetu vya kuku pale ili tuje tuvifry, then tutavicoat later with this. Vina maji maji kidogo. Okay, now wanakwambia vikaushe, patting them dry. This is what is happening right now. Viwe vimekauka kwa uzuri kabisa ili maandalizi yake yawe mazuri. Now hivi vilivyobaki hivi unaweza ukavitumia katika kutengeneza sauce, supu yoyote ya kuku nini, ukaachia huko ndani, ukaviboost, unaviweka katika mfuko, unaweka katika freezer yako, vina freeze. Leo tunaenda kutumia hivi hapa. Alright, now sasa katika hivi hapa nitakachoenda kunyunyuzia hapa ni garlic powder, like this, just garlic powder. Okay, na an amazing salt mixed from Papa Chef Kile, a little bit of it, not too much. And we will add a little bit of cayenne, udaha, they call it udaha. All right, a little bit of it, a little bit of it, not too much. Okay, and these ones are ready to be fried, but I'll put them aside. Taziacha hapa kwa muda, ukataenda kuangalia ile sauce inaendeleaje. All right, hey, it's getting better, it's getting better. Hapa na speed up kusema ukweli, ili kupunguza maji, ndio maana nataka mvuke uende. Nimeongeza moto sasa ili isiendelee kuburn. What I do, naendelea kuwa na koroga koroga hapa ili ikae mzuri. Sasa nitaenda kuitoa, alafu nitaiacha ikiwa imetulia pale na rest, itazidi kuwa nzuri. That's how it works. Alright. Sasa tunapasha mafuta yapate joto la Si kali sana, lakini kali. Ndio ile tunasema medium high, kwa sababu tungependa zile wings zetu ziive mpaka ndani na zisibabuke nje tu. Alright, so tusubiri mafuta yapate moto, kisha tuziweka. Alright my friend, mafuta yetu yashafikia lile joto ambalo nilikuwa nikilitaka. Sasa naanza kuweka hivi vyuku hapa kwa uzuri kabisa kama ambavyo waona hapo. Napunguza moto kidogo, alafu ni vipi time, maybe 7 minutes vitakuwa viko tayari. Lakini between times inabidi vikoroge koroge ili visishike chini na vya juu viende chini, vina change position, ni nzuri zaidi. The wings are red right now. Naenda kuzitoa sasa. Toa katika haya mafuta kwa uzuri kabisa. Sijazima mafuta, sijazima moto ili ziendelee. Natoa ambazo zile naona zimekaa katika mkao ambazo ziko tayari. Lakini zote ziko tayari. Alright, this ndo zile wings. Sasa nachokifanya hapa, naenda kuchukua ile sauce. Hii ndio ile sauce yetu ambayo nilikwambia sasa zile. Waweza ona nzuri kabisa. Sasa hii taweza kunyunyuzia humu kidogo. Kiasi kadhaa kidogo tu. Alafu zikiwa humu kidogo plating, nitaenda kuweka kidogo roasted sesame, ufuta huu uko roasted kidogo. Siku moja nitakupeni somo jinsi ya matumizi ya ufuta kwa wingi. Alafu nitaongeza kidogo kitu kinachoitwa lemon zest. Little bit of it. Now, hizi ndio zile chicken wings zetu kama ambavyo waziona. Ziko vizuri. Ukila hizi ni tamu kweli kweli. Labda nile niweze kuonyesha vile ambavyo inatokea hapa, alafu nikwambie. Nikwambiaje? Jaribu kupika hichi kitu. Ni vitamu kweli kweli, yani amazing stuff. Try this, your kids will love this. Amazing stuff. All right, now I'll tell you something. Subscribe to my channel. Share the videos with your friend. Let them cook some easy recipe from your friend Papa Chef Kile. Until next time, bye bye.